Mtazamaji wa elimu ya afya kwa umma, matumaini yangu ni mzima na buheri wa afya. Nikukaribishe katika makala hii kuweza kukufahamisha machache kati ya yale mengi ambayo yalijiri katika mkutano mkuu wa elimu ya afya kwa umma. Mkutano huu ambao uliandaliwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma, ambao ulikuwa umebeba kauli mbiu isemayo huduma za elimu ya afya kwa umma, changamoto na fursa za mabadiliko ya tabia wakati wa majanga. Mkutano huu ambao umefanyika kuanzia siku ya tarehe 23 Agosti na kumalizika siku ya tarehe 26 Agosti, ulikuwa ndani yake una kongamano la kisayansi pamoja na mdahalo wa vyombo vya habari. Mkutano huu ambao ulifunguliwa na Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Godwin Mollel, ambapo pamoja na kupongeza juhudi kubwa za kuelimisha jamii zinazofanywa na kitengo cha elimu ya afya kwa umma, aliwasisitiza washiriki wa mkutano huo kuhakikisha wanaelekeza nguvu zao katika uelimishaji wa jamii katika ngazi za vijiji, vitongoji, kata, tarafa, wilaya, mikoa hadi taifa.
Ma-RMO mna namna mnavyo operate siku zote kupeleka na wakuu wa mikoa kupeleka message za afya. Message za afya mnafanya supervision za kawaida mkishirikiana na wakuu wa mikoa. Supervision hiyo hiyo ambayo mmekuwa mkiendaga na wakuu wa mikoa siku zote, watumieni wakuu wa mikoa kwa sababu ndio mtapata watu. Mnaenda nao kwa kutumia normal routine tu ya supervision za kawaida. Wao wanaita watu na wakuu wa wilaya, mnashuka kule chini, mkuu wa mkoa anaeleza ya kwake ya maendeleo, na nyie mnapiga ya kwenu kutumia hiyo hiyo fursa ya mambo ya afya na kuelimisha chanjo. Na hiyo hiyo event ambayo mkuu wa mkoa anaenda kwenye wilaya A, kwenye kijiji A, anapokwenda hiyo hiyo event ndio mnatumia kuhakikisha watu wetu wanachanjwa na kuelewa message na kujibu maswali yao yanayohusu chanjo, wasiwasi wao na elimu ambayo hawana mkaifikisha. Naeleweka jamani?
Mkutano huu ambao uliwashirikisha washiriki mbalimbali wakiwemo waratibu wa elimu ya afya ngazi ya mikoa, maafisa habari wa mikoa na washiriki wengine kutoka asasi zisizo za kiserikali zinazohusika na masuala ya afya. Katika mkutano huu, wadau mbalimbali wanaoshirikiana na serikali katika masuala ya afya walipata nafasi ya kueleza jinsi wanavyoshiriki katika maeneo mbalimbali ili kuisaidia serikali katika kuboresha huduma za afya. Na miongoni mwa wadau waliowasilisha mada katika mkutano huo ni pamoja na FHI 360, Femina Hip, Sikika, Amref, WHO, USAID, UKAID na kadhalika. Aidha, kwa upande wa waratibu elimu ya afya kutoka kitengo cha elimu ya afya kwa umma, nao walipata nafasi ya kuwasilisha mada pamoja na kuelezea jinsi miongozo ambayo imezinduliwa katika mkutano huo itakavyotumika katika kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya afya. Na miongoni mwa wataalamu hao ambao walipata nafasi ya kuwaelezea washiriki wa mkutano huo kuhusiana na faida mbalimbali ambazo zitapatikana kutokana na miongozo hiyo ni pamoja na Eric Msunyaro, John Yuda, Meshak Chunyuli, ambapo pamoja na Simon Nzilibili, ambapo washiriki pia kwa upande wao walielezea kufurahishwa na namna miongozo hiyo itakavyosaidia katika kwenda kuandaa taarifa na miongozo mbalimbali ya kuweza kuifikia jamii katika ngazi ya chini ikiwemo ngazi za vitongoji, kijiji na kata. Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya Dr. Leonard Subi hakusita kumwagia sifa kaimu mkurugenzi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma Dr. Amabelga Kasangala kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya muda mfupi ya kukiimarisha na kukiinua kitengo cha elimu ya afya kwa umma kiutendaji na hatimaye kuleta matokeo chanya katika kuelimisha jamii kama lengo lilivyokuwa limekusudiwa. Dr. Subi alisema kwamba Dr. Ama amejitahidi sana kuweza kukinyanyua na kukiimarisha kitengo hicho, kwani katika kipindi cha miaka mitatu kitengo hicho kilikuwa hakifanyi kazi pasavyo, na alisema kwamba kitengo hicho ni kama kilikuwa kimekufa.
Mimi na machache. Kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kujitoa na kufanikisha zoezi hili muhimu. Lakini kwa namna ya pekee, injini ya kinga ni elimu ya afya kwa umma pamoja na swala zima la ufuatiliaji wa magonjwa na udhibiti. Kwa hiyo ndio injini kubwa ya kinga, na tukiitumia vizuri tutaenda mbali. Na hiki ulichokifanya leo ni mfano wa kuigwa. Sisi kama idara ya kinga tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa kazi kubwa unayoendelea kuifanya. Lakini niwapongeze pia waliopokea zawadi. Lakini kwa namna ya pekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu kwa heshima, naomba leo tutambue mchango wa Dr. Amalberga Kasangala kwa kazi yake kubwa. Dr. Amalberga ni kaimu mkurugenzi wa elimu ya afya kwa umma, lakini katika kipindi cha miaka mitatu takribani na nusu ambayo mimi nimekaa wizarani, wakati tunaanza pale kwenye kitengo cha elimu ya afya kwa umma kulikuwa ni almost kimekufa. Sasa kimefufuka. Kwa heshima naomba utambue mchango wake na nikuombe usimame umpe mkono wa heshima, pamoja cheti chake kitaandaliwa hapo baadaye. Kwa hiyo naomba tutambue mchango wake mkubwa kwa kazi kubwa aliyoifanya. Tutakuja kuiweka historia yake vizuri na mchango wake mkubwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nao wadau mbalimbali walioshiriki mkutano huo nao walipata nafasi ya kuuliza maswali na kutoa maoni yao katika kuboresha huduma za uelimishaji ngazi ya mijini hadi vijijini, ambapo maswali hayo yalijibiwa kikamilifu na kaimu mkurugenzi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma Dr. Amalberga Kasangala, ambapo aliwasisitiza wataalamu hao wa uelimishaji kuweza kufanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wa wizara, mikoa, halmashauri na vijiji ili kuepusha kutokupatikana kwa taarifa sahihi na kushindwa kufanikisha lengo la kuelimisha jamii. Pamoja na hayo, Dr. Amalberga Kasangala alisisitiza wataalamu hao kwenda moja kwa moja kuelimisha jamii kuanzia kwenye ngazi ya kijiji, vitongoji na hasa kwa kuzingatia kuhusu masuala ya kujikinga na korona pamoja na kuelimisha jamii umuhimu wa kuchoma chanjo ya korona. Akifunga mkutano huo, Dr. Yahaya kutoka ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa aliwasisitiza washiriki wa mkutano huo kuonyesha matokeo ya kazi zao, ikiwemo kuwafikia watu wengi katika kuelimisha na pia kutumia rasilimali zinazopatikana katika maeneo ya vijijini ili kuwafanya wananchi waweze kupata uelewa haraka kuhusu masuala mbalimbali yanayohusiana na afya. Pia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kiliweza kutoa tuzo za umahiri kwa viongozi mbalimbali waliohudumu katika Wizara ya Afya kwa kipindi kilichopita, ambao mchango wao kwa namna moja ama nyingine uliweza kuisaidia wizara kuweza kukiimarisha kitengo cha elimu ya afya kwa umma na hivyo kufanikisha lengo la kuweza kuihabarisha jamii kuhusu masuala ya afya. Miongoni mwa watu waliopewa tuzo hizo za heshima na umahiri ni pamoja na Waziri Ummy Ali Mwalimu, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Alipewa tuzo hiyo kutokana na mchango wake alipokuwa akihudumu kama waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto alipokuwa Wizara ya Afya. Mwingine aliyopata tuzo hiyo ya umahiri na heshima ni Dr. Faustin Ndugulile ambaye alikuwa naibu waziri wa afya katika serikali ya awamu iliyopita. Aidha, tuzo hizo pia walipewa Dr. Zainabu Chaula ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Profesa Mohamed Kambi ambaye alikuwa ni mganga mkuu wa serikali na mwelimishaji jamii wa masuala ya afya ambaye anaishi nchini Marekani, Dr. Sechelela Malecela. Kitengo cha elimu ya afya kwa umma pia kilitoa vifaa mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi ya Sikika, ambapo vifaa hivyo vilitolewa ili kwenda kuwasaidia waratibu wa elimu ya afya kwa umma ngazi ya mikoa waweze kufanikisha lengo la kuweza kuifikia jamii na kuihabarisha masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya afya. Miongoni mwa vifaa ambavyo vilitolewa kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi wa uelimishaji ni pamoja na iPad, speaker, router, flash pamoja na vitakasa mikono, yani sanitizer. Mtazamaji wa elimu ya afya kwa umma, matumaini yangu kwamba utakuwa umejifunza machache kati ya yale mengi ambayo yalijiri katika mkutano mkuu wa elimu ya afya kwa umma uliofanyika jijini Dodoma. Mwandaaji na msimuliaji wa makala hii ni Penford Joel na mzalishaji wa makala hii ni Kelvin Kimonga. Usisahau kuweza kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare, lakini pia usisahau kuweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya elimu ya afya kwa umma.